Yangu ambaye pia tunafanya kazi ya katika komiti ya public finance. Mimi niko katika mambo ya agriculture kule na tunafanya kazi pamoja. Sasa na mzee ambaye hana maneno mengi, anaendelea pamoja, lakini wacha tuongee mambo ambayo inaendelea Kenya hii. Unajua hii Kenya mahali ambapo tumefikia, lazima tuanze kujiuliza tunaenda wapi, kwa sababu ukiangalia sisi, na mimi nataka niulize rais wa Kenya, the way tu unakimbiza wabunge wako kufanya mambo ya impeachment ya Gachagua kama ndio kazi ulichaguliwa kufanya. Nataka naulize wabunge wako, bills gapi ambazo mmepitisha katika komiti za agriculture na zingine ambazo mtasema mmepitisha na zinafanya kazi kuinua mwananchi wa chini, lakini mnataka kupitisha zile ambazo muko na interest nazo, ambazo mnajua hiyo ndio interest yenu na haiwezi benefit mwananchi wa kawaida. Na hata transition ukiangalia, wamekuja wakatoa maneno ya NHIF, wanaleta mambo ya NHIF. There should be a progress, there should be progress. Like ukitoka hii saa hii ukienda NHIF uko nayo haiendi through, unaenda SHA haifanyi kazi, na watu wanataka kutibiwa, mko pale mkatoa UPA ya wanafunzi wetu, watoto wetu walikuwa wanatibiwa, hamukuleta alternative ingine. Mnasema mnatuongoza, mnatuongoza, mnatupeleka wapi nyinyi watu nauliza, eh? And you are saying, saa hii lazima tuambiane ukweli. Mkakuja sijui mambo ya housing, mjui mnakata watu pesa, ndiyo vitu haisaidii wananchi. Mmekuja na maneno na tunasema leo, mimi nilipiga no kwa hiyo maneno ya Gachagua kwa sababu nilijua ya kwamba haitusaidii sisi. Mimi nikapiga no na nikasema kwamba hiyo mambo yenu hiyo muende mkae chini msome, kwa sababu that one cannot be an agenda of the nation, of the country. Ndio tunasema lazima pia koti iheshimike, na pia yeye pia ako na right zake ya kwamba pia yeye lazima asikizwe kwa sababu alikuwa mgonjwa, na tunataka kumwambia, mmesema mmepeleka watumishi wake ama service wa watu wake nyumbani. Hiyo sio sheria. Tunangoja ile mention ikuje ndio mpeleke, mkitaka koti ikisema iende, lakini lazima sheria ifanye nini? Isikizwe, na lazima sheria ifuatwe. Hiyo ndio mimi naweza sema. So kwa hivyo mimi siwezi sema mambo mengi. Otherwise, asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Tutazidi kutembea pamoja kama kijana wenu, na mimi nataka naulize pia, sisi tunataka 30% shares yetu, kwa sababu walisema shares hata walikatupatia tu speaker Wetangula wakapatia Mudavadi. Mimi hata speaker nisaidie kwa bunge, mimi niko tu huku, hata nipatie nafasi ya kuongea. Nikileta hivi mkono anipatii, sasa ananisaidia na mimi na 30%. Barabara zote ambazo zililetwa kama Kakamega zote zilistall. We want to see development and that is what we want. We don't want the positions. Hiyo ndio maneno ambayo tunataka kuambia. Pia mimi nataka share yetu ya maendeleo. Papa Peter Salasya. So kwa sababu nimekuja hapa, tumekuwa na mchango yetu ya pale. Pia najua uko hapa na mambo mengi,